Miongoni mwa wasanii ambaye sometimes huwa anakuwa na tuhuma nyingi sana za kujibu kwenye interview anazofanyiwa ni Rucky Baby. Awali alijibu tuhuma kuhusiana na kwenda kujiuza nje ya Tanzania, vinguo vyake vifupi ambavyo anavaa.
Yeah, sure.
I say
Huyu anajiita Beyonce wa Dar. Beyonce wa Dar es Salaam.
Beyonce wa Dar es Salaam, Rucky Baby. Kama ambavyo mnajua kwamba Rucky Baby ni mama wa mtoto mmoja na ni mtoto wa Kibabude, na Kibabude ni mtu ambaye yuko karibu sana na AliKiba.
Yeah. Yeah. Ni chawa Alikiba. Yeah, ni sio chawa, ni mshikaji wake.
Ni mshikaji wake AliKiba.
Ah, okay. I thought ni chawa Alikiba.
Eti ni chawa AliKiba. No, ni mshikaji wake AliKiba, lakini pia ni mshikaji wa wasanii wengine na unamuona kwenye matukio ya watu wengine maarufu Dar es Salaam.
Ah, okay. Wa karibu. Ah, okay.
Ila this time baby mama wake Rucky Baby analalamika na kusema kwamba hajapata support ya kutosha kutoka kwa Kibabude, ndio maana anashindwa kuendelea kufanya mziki wake.
Ah.
Yani uonekano tu, swaga. Si unajua lazima uwe na swaga kidogo tofauti tofauti, ili mradi mtu asikuzoe kila siku huyu yuko hivi. Afu inaleta pia ionekane tofauti kwamba huyu Rucky, huyu nani, huyu nani.
Umekuja na muonekano mpya.
Yeah. Hadi nyusi si unaziona? Nimepiga juu na chini.
Kwa nini?
Si ndo huo unique? Yani mimi naitwa Rucky Baby Unique. Ile unique tu sijaiweka kwa sababu jina litakuwa refu sana. Mi unajua mwanzo nilikuwa nasimamiwa na baba mtoto wangu. Kwa hiyo ikaenda akawa sijui anafikiria nini, kwa hiyo aka kama amenidampu hivi kwenye swala la nini la mziki. Alafu kwenye mziki sikuwa niko tayari kwamba nitaweza kujimanage mwenyewe. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Lakini sasa hivi nimerekodi nyimbo nyingi karibia album. Sijui nirudi tu na album moja kwa moja.
Hivi unavyotuambia?
Kwa sababu nimerekodi nyimbo nyingi sana toka nimerudi na naishinda studio na rekodi na rekodi na rekodi. Bado tu kufanya vichupa.
Lakini inashangaza kidogo.
Kwa nini?
Yaani mtu ambaye anaweza akatia mpunga wake au akaonekana kwamba ana jambo kubwa sana kwa msanii mkubwa kama AliKiba, anashindwa vipi kutia nguvu kwa mpenzi wake?
No, no, no. Yani kashanitoa mimi kwenye mambo ya mziki. Kwa hiyo mimi na yeye tunafanya biashara nyingine lakini sio mziki. Yani kwenye mziki anisupport kabisa.
Kwa nini hakusapoti?
Sijui hata kwa nini, yani hataki kabisa kunisupport kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo mimi nishamtoa, nafanya muziki wangu mimi kama mimi.
Mbona yeye anamsupport AliKiba?
Anamsupport AliKiba, yuko kwenye management tayari ya AliKiba. Umeelewa? Yani hiyo ni must afanye hivyo. Lakini sio kwa msanii, hana msanii mwingine, alikuwa tu mimi, unajua alikuwa ananisaidia kama girlfriend au mama mtoto wake. Lakini sasa kuna vitu vingi pia vinatokea tokea hapo, kwa hiyo ndio hivyo. Mashabiki zangu yani, kwa sababu wanani DM sana, tunaomba nyimbo mpya, nyimbo mpya. Lakini wanaona kama, unajua watu wengi wanaona mimi siko serious na muziki, wanaona Rucky ana stunt tu muziki ameweka pembeni. No, unajua kurudi tena inabidi ujikaze. Kwa sababu watoto sasa hivi unaona wana mambo wanaoyafanya, mtu mzima nsije kudhalilika. Kwa hiyo inabidi hapa naangalia hii nipige wapi, nirudije rudije, umeelewa? Like, kwa hiyo ndio hivyo mashabiki zangu naambia napenda sana na wasiniache kwa sababu mimi nawategemea wao. Kwa hiyo wasubiri kabla mwisho wa mwaka huu nitakuwa nimetoa nyimbo yangu mpya inaitwa Tikisa Tiako.
Tikisa?
Tiako.
Umeongea lugha gani hapa?
Si unajua swaga tu, tikisa tiako, yani tikisa lako.
Sitaki kukandamizia hapa kwa sababu isije kawa shida kidogo.
Amna tikisa lako lako lako, nimesema tiako. Lakini hiyo video ninavyotaka kufanya sijui itakuwaje, maana yani da nashindwa hata kuimagine, lakini ndo natakiwa nifanye video hiyo. No way out. Nilizingatia kupita kiasi, aliponambia nimpe nafasi, nikamfungulia milango wazi, akakaribia nyumba ya penzi.